Weekend inaendaje kwako mwanafamilia wa michezo? Jina langu ni Florence Renatus. Asante kwa kutuchagua na asante kwa wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha. Nitumie nafasi hii tena kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya kupata info zote za kimichezo, lakini pia usisahau kulike video hii. Bana, baada ya kutamatika kwa hatua ya robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, tukimshuhudia bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans ambaye aliweza kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Nyuki Tabora United, lakini tukimshuhudia pia mpinzani mkubwa ambaye anaonekana katika michuano hii kwa upande wa Young Africans wakiwa ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC ambao jana dhidi ya Namungo FC wao waliweza kupata ushindi wa mabao 4-1 na hivyo kusonga mbele katika hatua inayofuata. Na hivyo baada ya kutamatika kwa hatua hiyo, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans watakutana na EFFC ambao kwa sasa hivi wanaitwa Singida Black Stars katika hatua hiyo ya nusu fainali, wakati Azam FC wao watakutana na wagosi wa Kaya Coastal Union. Sasa matamanio ya watu walitamani kujua ni lini ambapo timu hizi zitaanza kukutana, kwa upande wa Young Africans dhidi ya EFFC, lakini pia kwa upande wa Azam FC dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, inaonyesha kuwa mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC ambao utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Mei 18 mwaka 2024 majira ya saa 9:30 alasiri. Lakini pia nusu fainali ya pili ambayo itawakutanisha EF dhidi ya Young Africans, hii itapigwa katika uwanja wa Amri Abeid Arusha Mei 19, 2024 majira yakiwa ni saa 9:30 alasiri. Bwana, hiyo ndio ratiba rasmi ya timu hizi nne kuweza kukutana katika hatua hiyo ya nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa stori zingine nyingi za kimichezo. Basi nitumie nafasi hii tena kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe.